Bunge Maalum la Katiba limeingia katika mjadala mkali kuhusiana na suala la kuwepo kwa kura ya siri ama laa, wakati wa semina ya kujadili rasimu ya kanuni zitakazoliongoza iliyofanyika mjini Dodoma. Wakati mdahalo ukizidi kupamba moto, baadhi ya wajumbe akiwemo mwanasiasa mkongwe nchini Christopher Mtikila wameliambia bunge hilo kuwa wanayo haki ya kidemokrasia ya kupiga kura kwa siri kama ilivyopendekezwa na rasimu ya kanuni.
Mheshimiwa Mwenyekiti, tumekuchagua kwa kura ya siri. Sio kwamba tulikuwa wajinga kuliko wenzetu, hapana. Ni democratic civility, ustaarabu halisi wa kidemokrasi, kwa sababu ya uhuru wa maoni na kujieleza. Kuzungumzia habari ya ujasiri, sijamwona mimi mtu nchi hii mwenye ujasiri kama mimi.
Kwa hivyo kura ya siri ni muhimu sana ili kutuacha na mshikamano, kutuacha tukiwa kitu kimoja mpaka maamuzi ya mwisho ya jambo letu, na hata tukitoka hapa pasiwe na mtu ana jambo moyoni kwa mwenziwe.
Tusishawishike na chama fulani tu wakatutungia. Yaani wao wameshindwa kudhibitiana mle ndani kwenye vyama vyao, wanataka sasa watutungie sisi humu ndani hata kanuni zetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni washawishi wajumbe wenzangu tukubali kura ya siri ili hata wewe ambaye unafungwa na vifungo vya chama chako au kikundi chako basi uwe na uhuru. Kuna watu wanaugua humu ndani, Mheshimiwa Mwenyekiti, anashangaa wenzake wanavyosema tupige kura ya wazi, wakati yeye ni muumini wa Tanganyika, anataka Tanganyika yake ionekane, lakini anafungwa na msimamo wa chama chake na Watanzania wanawajua.
Nami naomba tu niweke msimamo wangu wazi kwamba napendekeza kura ya siri kwa sababu ndio utaratibu niliouzoea. Ndio utaratibu ambao mimi nimeuzoea. Nimeuzoea kupitia kwenye chama changu. Sijawahi kumchagua mwenyekiti wangu wa chama kwa kura ya wazi. Sijawahi. Lakini hata kwenye taasisi mbalimbali wafanyakazi hapo watuambie lini wamepiga kura ya wazi katika kuchagua kiongozi wao. Vyama vya walimu watuambie. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika hili tuwe wa kweli. Nitasema kweli, fitina kwangu ni mwiko. Siwezi mwenyekiti. Na haya ni maoni yangu kama Esther.
Mtazamo huo umepingwa vikali na wajumbe wengine, huku baadhi wakidai kuwa kura ya siri si suala la kidemokrasia bali ni njama ya kuwawezesha wale wasio na nia njema kuficha maovu. Maamuzi yote ya bunge hilo la katiba, walisema wajumbe hao, lazima yafanyike kwa uwazi.
Uamuzi wako. Kwa hiyo mambo ya kura ya siri yaondolewe, ni uoga usiokuwa na maana. Na yule mtu alosema eti demokrasia kura ni ya siri, naomba kusema hivi, demokrasia ni maamuzi mtakaoyatoa, kura iwe ya siri au ya bayana, sio kura ya siri peke yake. Kwa hiyo ninaomba watu wasiwe misled, ni uamuzi. Sasa mimi nawashawishi wabunge ili wenzetu watuone hatukuletwa hapa mchezo mchezo. Simama, sema mimi uamuzi wangu huu, kila mmoja akuone. Na unayetaka siri, manake kuna mtu aliyokuletwa hapa au unarushwa, umeshakula, sasa unaona aibu kutangaza.
Pata shida sana na naona hatutendi haki kupoka madaraka ya wananchi. Namna yoyote ya kwenda kupiga kura za siri ni kuwanyima Watanzania haki yao. Sisi hapa hatujaja kuchagua ya kwetu, tumekuja kuchagua ya Watanzania. Huo usiri unatoka wapi mwenyekiti? Na waliotoa hoja kusapoti usiri, mimi nawashangaa sana. Wanasema eti wanauoga. Hebu tuulizane hapa, uoga wa nini?
Msuguano huo mkali umemsababisha mjumbe mwingine Bi Anne Kilango Malecela aibue hoja mbadala ili kujaribu kuoanisha tofauti za kifikra zilizodhihirishwa na makundi yaliyokuwa yakikwaruzana kuhusiana na suala la kura.
Hakuna kitu kizuri kama kuwapa wale ambao watakuwa wengi. Ndio ifike Mahala mwenyekiti, hili suala na lenyewe tulipigie kura ya siri.
Maeneo mengine yaliyochambuliwa na wajumbe wa Bunge la Katiba ni pamoja na suala la hoja kinzani la waandishi wa habari kuruhusiwa au kutoruhusiwa kuingia kwenye kamati za majadiliano na uhakiki wa akidi katika kila kikao kabla ya kuanza.